The playlist.
Sawa, na katika malezi yake kuna kitu gani kigumu labda mlipitia kama wazazi kwa Nandy?
Nandy kwa kweli alipokuwa mdogo alikuwa analitusumbua kwa maradhi.
Mm.
Alizaliwa wakati anazaliwa nafikiri alikunywa yale maji ya mama. Kwa hiyo alitusumbua sana kifua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni mtoto ambaye ni kama spana mkononi. Yaani ni hafai. Karibu miaka miwili tumeshikilia hivi. Mpaka tulikuwa tunaomba Mungu hata amchukue. Kweli.
Really?
Jinsi alivyoumwa, ilikuwa nasema hata Mungu amchukue tu ampumzishe kwa kweli.
Eh. Mm.
Mpaka ikabidi kama nilivyosema tunaenda mpaka kwa waganga. Tumefika mpaka kwa mganga.
Ah, mzee ameenda kwa mganga? Eh.
Kwa sababu ili tu mtoto tuone nafuu yake.
Apone ya.
Mm.
Pelekwa mpaka sehemu ambazo unapewa mkaa kwenye nani majivu nini.
Oh yeah. Mm.
Yaani nakuelewa sana.
Kweli. Yaani ilifikia kipindi ilikuwa mbaya sana kwa kweli.
Oh yeah.
Kwa bidi kwa hiyo ndio hivyo tumeenda naye kwa kile ile tatizo lake, kumbe lilikuwa ni inabidi ichukue time.
Mm.
Mtu anapomeza inabidi kwenye miaka 5, 6, 7 inaisha yenyewe.
Mm-hmm. Oh, okay. Sawa, na kwa jinsi ambavyo Nandy amefanya muziki wake, ameelezea hayo mafanikio ambayo mama ameyashare hapa na mengine ambayo labda hamjaweza kuyashare hapa na vitu vya namna hiyo. Kuna ushauri wowote ule ambao kama wazazi mmewahi kumpatia na bado hajaufanyia kazi na ni kitu ambacho mnakisisitiza sana, kama mnaweza mkashare though?
Nandy kwa kweli hakuna, ni msikivu sana.
Mm.
Katika vitu vyote ambavyo anavifanya huwa anatushirikisha. Kwa hiyo kile ambacho tunaona kiko wrong huwa tunakisahihisha muda huo.
Mm. Mm. Oh yeah. Sawa, katika career yake ya muziki ni kitu gani ambacho kilitokea kwa Nandy kikawaumiza sana kama wazazi?
Ni ile issue yake na Bill Nass.
Ah, ile iliwasumbua sana.
Ile ilitupa shida sana. Ile ilikuwa ni tabu.
Eh. Mm.
Ile ilitufanya mioyo ilisimama muda fulani.
Eh.
Kwa sababu ni kitu ambacho katika maisha yetu hatukutegemea kwamba tunaweza kupata kitu cha namna ile.
Mm. Mm.
Tumeshangaa tu simu nyingi zinapigwa.
Mm.
Angalieni huko kuna nini, kuna nini kwenye, yani watu wakawa wanashtumu kama vile yani ni mimi nimefanya kile kitu.
Mm. Mhm.
Yeah.
Mm.
Ndugu, jamaa, marafiki na wote, ikawa ni tabu kabisa.
Wote. Mm.
Lakini ilichukua muda kama wa siku 3 hivi.
No.
Lakini uamuzi ambao mimi nilikuwa nimeufikia ni kwamba ndio ilikuwa mwisho wa Nandy kufanya muziki.
Kufanya muziki.
Ah, ndio ilikuwa mwisho pale?
Ndio ilikuwa mwisho pale. Niliona sasa ile sababu ambayo nilikuwa naikataa huko nyuma ndio ilikuwa ndio imefikia sasa.
Mm, ndio kama eh.
Lakini baada ya Mungu alinipa tu uwezo ule wa kuwa na uvumilivu kwamba nikaona kwa sababu watu wamesema sasa mtoto hichi kitendo alichofanya basi muziki basi imefika mwisho, achana nao nini.
Uvumilivu. Yeah. Mm.
Lakini niliwasikiliza, lakini na mimi pia nikawa naangalia kwamba hichi kitu kweli ni cha makusudi au ni cha bahati mbaya.
Mm.
Na kitu kilichosaidia sana sana ni kwamba mtoto Nandy hana tabia mbaya.
Mm. Oh yeah.
Ndio hicho kitu ambacho kilisaidia kwamba tunamfahamu ni mtoto wangu, hana makundi, hana zile, hanywi pombe, hana zile vile vitu vya kumfanya mtu ukawa na wasiwasi kwamba hichi kitu alichokifanya amekifanya kwa makusudi.
Mnamfahamu kabisa ya. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ile ilisaidia mimi hata ile kwamba kumfanya tumwache aendelee kufanya kazi yake.
So uliona ni kama ametengenezewa.
Kama no in such, hata sio kutengenezewa, ni pamoja na kutengenezewa, kwa sababu kitu cha namna ile huwezi mtu kwenye akili huwezi kukitoa hadharani.
Mm. Mm. Mm.
Ni
Yeah.
Yeah.
kama mtengenezo pia.
Oh yeah.
So
Kwa sababu
Sawa.
kama wazazi ambao huenda mnafuatilia pia mitandao ya kijamii kwa ukaribu kuweza kujua labda kazi za mtoto na nini, zile comments za mashabiki ambazo mlikuwa mnakutana nazo ambazo zilikuwa nazungumza vibaya kwa Nandy, kama wazazi mlikuwa mnazichukuliaje na mna kipi cha kuzungumza na mashabiki wa design hiyo?
mimi kwa ujumla mimi sifuatilii kabisa hizo vitu vya namna hiyo kwenye mitandao ya kijamii.
Na mitandao ya kijamii. Na mama.
Hata hiyo picha ya Nandy sijaiona mpaka leo, wala sitaki kuiona.
Mm. Eh. Eh. Mama uliona.
Mama.
Mimi niliona.
Eh. Kabisa.
Mimi niliona na nilifuatilia fuatilia mitandao kidogo. Yaani unajua mashabiki kama mashabiki. Kwa kweli wale ambao ni mashabiki wa Nandy, wale wa ukweli, walikuwa wanaumia sana.
Mm.
Yeah.
Mhm.
Yaani iliwaumiza sana. Lakini hao wengine hao wa kawaida ambao wapo, ambao siku zote wapo kwenye mitandao, hao huwezi kuwazuia. Kila mtu manake hawana jema. Baya zuri wao wanaongea tu. Lakini ilitusababisha tujisikie kama vile wazazi ambao yani hatuna bahati.
Mm.
Kwa sababu kama unamlea mtoto katika maadili mema alafu leo hii inatokea kitu kama hicho, lazima uumie sana.
Mhm.
Kwa sababu ilifikia hatua hata barabarani hatuwezi kupita.
Mm.
Yaani tulikuwa tukipita tunapandisha vioo vya gari mpaka juu, kwa sababu matusi yalikuwa yameshaanza barabarani.
Mm.
Unapita na gari, mtu anakupitia na bodaboda anatoa tusi.
Mm, mm, mm,
Naambia baba sasa ni nini?
Mm.
Kwa hiyo inabidi tukipita tunapandisha vioo vya gari mpaka juu hata usione mtu.
Oh yeah.
Tuliteseka sana kwa kweli, lakini tulimuomba Mungu kwa sababu ilikuja ikapita, na Nandy alikuja akaomba radhi, kwa sababu nilikaa kama siku 5 sikumuona Nandy.
Yeah. Yeah.
mm.
Yeah.
Sikumuona kabisa nyumbani, na nikimpigia simu akawa hapokei.
Mm. Mm.
Lakini baadaye Bosi Ruge aliniambia, mama, si tuko, Nandy mwenyewe hayuko kwenye hali nzuri.
Mm.
Kwa hiyo tumetafuta akae mahali ili aweze kutuliza akili yake. Lakini wakati huo kumbe alilazwa,
Mm. Alizimia.
alizimia, akalazwa hospitali.
Eh. Mm.
Kwa hiyo wao walichokuwa wanakifanya kwamba sasa Nandy hali alionayo, wazazi tayari kwa wameshakuwa katika hali mbaya.
Mm. Mm.
Wanakuja na mkuta mtoto yuko hospitali na drip na hali hii.
Mm.
Wale wazazi watakuwa kwenye hali gani?
Mm.
Ni heri tutufanye kwamba Nandy hausionane nao mpaka wazazi roho zao zitulie na Nandy warudi kwenye hali yake.
Yeah.
Kwa hiyo ndio kitu alichokifanya. Nikipiga simu akawa hapokei.
Mm.
Baadaye anaambiwa pokea simu mama anakupigia. Anaambia hapana, mimi siwezi kupokea simu ya mama kwa sababu sina kitu cha kumwambia.
Mm.
Anasema mimi napokea simu namueleza nini mamangu?
Mm.
Basi tukakaa kwa kweli, watumishi wa Mungu ambao tunawategemea kama mtumishi Boniface Mwamposa ndio alitusaidia sana kifamilia, kimaombi, na alituita ofisini akatupa counseling na maombi na nini pamoja na Nandy.
Mm. Mm.
Kutoka hapo kidogo ndio roho yangu
Ilitulia.
Ilitulia.
nilijiona niweza kupata amani, nikaona kweli kumbe vitu hivi vinawezekana.
Pata amani. Yeah.
Kwa hiyo na wakati Nandy alikuwa anatoa nyimbo yake ya Nogeshe.
Mm.
Nogesha.
Kwa hiyo alipofika pale akamueleza mtumishi, akamwambia mimi naenda kutoa nyimbo yangu, lakini kutokana na hili lililotokea sijui watu watalipokeaje, au niache.
Mm. Mm.
Niache kwanza watu wasahau ndio mimi nije nitoe. Mtumishi akamwambia hapana.
Mm.
Mimi nilikuwa kama mtumishi wa Mungu nakwambia nenda katoe.
Mm.
Tena wala usichelewe.
Mm.
Nenda katoe na ibariki nyimbo yako.
Mm.
Kwa kweli alivyotoa ikawa kama vile ndo amewashwa moto.
Mm.
Ndio unapomuona mpaka leo. Nandy sasa yani moto haujazima huo.
There's no turning back. Ya kizazi sana. Kama wazazi, especially kama mama, mara nyingi sana huwa mnatamani kuona binti anakuwa kwake. Yeah. Hajawahi kutokea msanii yoyote yule labda akaja kujitambulisha nyumbani nini, au mtu yoyote yule kuja kujitambulisha rasmi?
Kama mchumba.
Hapa.
Wanakimbia.
Sio wanakimbia, yani sidhani kama Nandy mwenyewe yuko kwenye style hizo za kutaka sijui mchumba vitu gani.
Bado naona bado.
Mm.
Mm.
Yeye anaona ana focus kwenye kazi tu sasa hivi anatafuta pesa. Yani Nandy ni binti ambaye yani hapo alipofikia pale, yeye anatamani maisha fulani hivi.
Mm. Mm. Mm.
Anatamani naye kesho anaweza kawa na studio yake, anaweza katunza watoto wadogo kama vile na yeye alivyolelewa,
Mm.
Yeah.
Mm.
kipaji chake na yeye labda, yani hivyo.
Mm.
Yani kuna maisha fulani anayatamani kuwa nayo.
Yeah.
Hiyo habari ya mchumba sijai kusikia kwamba ananiambia mama mimi natamani labda niolewe.
Oh yeah. Mm.
Sijai kusikia akisema hivyo. Na wala sijai kwamba kwa sasa hivi hata mimi bado Nandy bado mdogo.
We hauishi? Wewe hautamani? Mm. Mm.
Bado.
Mzee?
Bado mdogo.
Ya Mungu mengi hatuwezi kuzuia.
Kali sana. Ya kizazi sana. Mzee Chazo namuelewa sana.
Na sofa Nandy alikuja na product ya mafuta yake na sabuni zake, na sasa hivi ametangaza kwamba soon anakuja na kampuni yake. Labda kama wazazi ameshawachana, ni kampuni ambayo itakuwa inadili na vitu vya aina gani?
Bado hajatuelewesha vizuri.
Bado hajawaambia.
Kwa sababu hii Nandy alitoka Dubai, sasa hivi akapitia Nairobi.
Yeah.
Kwa hiyo anatangaza, anaongea mambo hayo bado yuko Nairobi. Hatujaonana naye tujue ni kitu gani, lakini lazima kabla hajafanya lolote atakuja.
No, yeah.
Kabla hajafanya lolote atakuja nyumbani atatueleza tu, kwa sababu hawezi kufanya kitu bila sisi.
No, yeah. Na kama wazazi, wakati Nandy amekuwa akiachia kazi zake, ngoma zake, kuna ngoma zote ambazo alishawahi kuja kuwasikilizisha kabla hajaitoa, na ni ngoma gani ambayo wakati amekuja kuwasikilizisha kwa mara ya kwanza kabla haijatoka mlikuwa mnajua kabisa hii inaweza ikaja kuwa ni ngoma kubwa na itamfikisha sehemu Nandy?
Yaani mimi kwa kweli kuhusu ngoma, hiyo mambo alikuwa anafanya na babake. Kila nyimbo anayofanya anafanya na babake.
Baba sasa tuambie.
Lazima amsikilizishe babake kwanza, alafu baba ndio aamue sasa toa nyimbo.
Okay.
Anakuja na nyimbo kama tatu. Anaambia baba na nyimbo hizi tatu, hebu niambie nitoe ipi. Kwa hiyo babake akishapitisha tu, yeye anaenda anatoa.
Okay.
Oh yeah.
Kwa hiyo baba ndo anajua.
Baba anaweza kutuambia?
Kwa kweli nyimbo zote anazozitoa Nandy inabidi mimi mpaka nisikilize.
Kizazi sana hiyo.
Kwa sababu nilikuwa naogopa sana.
Mm.
Mara nyingi huwa namkanya yale maneno makali.
Eh.
Unajua kuna watu wanaimba maneno makali sana kwenye nyimbo, na nyimbo zinakuwa na maneno Ambayo kwa kweli sio ya kistaarabu.
Eh. Eh. Yana ukakasi. Eh.
Kwa hiyo mara nyingi huwa nasikiliza nyimbo zake kumkanya hilo.
Sawa sawa.
Na ni ngoma gani ambayo alishawahi kusikilizisha kwa mara ya kwanza, wewe kwa maono yako ukaona ni ngoma ambayo inaweza kuwa ni ngoma kubwa na ikamfikisha sehemu Nandy katika ngoma One Day ambayo alikuja kushirikisha kushiriki kwenye video?
Hii One Day. One Day, yes. Ambayo alikuja kushiriki.
Ah, okay.
The Playlist.